Haiwezekani. Wewe ulizikwa kwenye vilindi vya kiza kabla ulimwengu wa sasa hujaumbwa. Mzidole wa kale ungekuwaje hai?
Voci così sperano. Mi cominciano a vedere debole, ma non lo sono. Najua kifo ni mlango tu, Zohora. Mimi siishi kwa nyama, bali kwa ahadi. Unaitaka damu ya Kanugateri, hali ya kuwa unajua kuwa yeye ndiye mjumbe wa mwisho kutoka kwenye falme ya zamani, na amepewa azma kubwa itakayokuja kuikomboa dunia. Sasa kama unataka kuvunja na unataka kumuua, basi ujue utavunja minyororo ambayo imeshikilia dunia isimezwe na giza la milele. Fatuma Shorwe.
Babu, wewe ndiye ambaye nilikuwa nakuta katika njozi zangu siku zote.
Wembwa nani hakanda unatina unaditi ahambwa ombwela nenkunda tobwa dinda mwana wapwela nani haditi ya kwao unambwela habwa ulindie.
Sitishi na mifupa inayotembea. Na kama wewe ndio ufunguo wa kumfufua Mzidole mpya, basi nitawateketeza wote hapa.
Hakikisha mzigo huo unamfikia Nkatitwa. Yeye ndo mtu sahihi anatakiwa kuipata mzigo huo. Hakikisha mzigo huo unafika kwa usalama mkubwa. Mimi nipo pembeni yako kukilinda. Acha na mimi nipambane na huyu Fatuma Shorwe, malkia wa kifo. Nataka kumdhibiti kama nilivyodhibiti mababu zake. Nataka atambue kuwa mimi ni Mzidole wa Wazidole, mwana wa Mazinde, unosogojo mix bayasi watu kecha. Hakikisha unafika kwa wakati mzigo huo.
Asante sana kwa kunisaidia, maana ungechelewa kidogo tu yule mwanamke ningempiga kutumia nyeti zangu, ila umeniwahi. Asante sana. Ila wewe mbona unaonekana kama ni mzee ambaye aligoma kuzeeka? Ah ah, usipanic brother, ni utani tu. Kwani si unajua yule mwanamke amenitia wenge? Maana akili yangu yote imechanganyikiwa, yaani akili yangu ni inatikisika tu kama makalio ya machangodoa vile. Mzee wangu, naomba unitie kwenzi ili mradi akili yangu ikae sawa, ili mradi nipeleke mzigo kwa amani.
Pokea.
Asante sana, nashukuru.
Ah, naona amechagua kuimba tarabu ukiwa peke yako kwenye ukumbi usioweza. Vipi, hauhitaji kolabo?
Makaukau ino iyaiai kumeana ama ekeanahe kamehameha.
Oe mbwa, nani hakanda unatina? Mbona una hofu, malkia wa kifo? Unahofiaje kikongwe kama mimi? Au unaogopa kivuli changu? Mm? Hupaswi kuniogopa. Mimi ni kivuli tu kama ulivyosema. Vipi? Mbona kama macho yako yana hofu? Huna uwezo wa kusimama mbele yangu Zohora. Unaniogopa? Haya, hebu tazama, mimi nipo nyuma yako.
Mzidole, ulizani utanikimbia eh? Ngoja tuone. Naitwa Zohora, malkia wa kifo. Ukiona sura hii, basi ujue tarehe za mshahara wa kifo imekaribia.
Black Hatan, shujaa wa kivuli, anapigana vita ambavyo macho hayaoni.
Heshima yako Colonials. Mimi ni mmoja wa walinzi katika ardhi iliyooniwa na kiza. Malkia amenituma kwako. Amesema ikikupendeza ni vyema ukaenda kukutana naye, maana ana mazungumzo ya siri sana na wewe, na inahusu hicho unachoenda kukifata huko.
Unamaanisha kwamba anajua kuhusu nafsi mojawapo ya Mzidole ilipo? Na ni ipi hiyo?
Mimi ni mjumbe tu, wala sina uwezo wa kubaini kilichopo katika kitabu chake cha siri. Ni vyema ungeenda kumsikiliza kwanza. Pia ondoa shaka kuhusu hilo. Hupasi kuwa na hofu kiasi hicho Colonials.
Hofu ni bora kwa mwenye akili na hekima, Ndekwa. Na hiyo ni sheria namba moja ya mpambanaji. Lazima ajue uwanja wa vita anakwenda kupambana kuna maadui wa aina gani. Vipi kama ikiwa ni mtego? Ah? Na wajua nyinyi, hamchelewi kubadilika mkilitaka jambo lenu.
Hapana, haiko hivyo Colonials. Japo katika ardhi yetu kuna sifa nyingi sana za ubaya, lakini tambua kizazi kinakwenda kubadilika. Maana hata shetani alikuwa ni malaika zamani. Vipi sisi? Unataka kutuambia hatuwezi kubadilika ikiwa Zohora yupo na sote tunaujua moto wake?
Inawezekana kweli imebadilika. Acha tuone Ndekwa. Nenda, mwambie Malkia nitakuwa huko. Anahakikishie kuhusu usalama wangu. Lakini pia iwe siri kwa sababu itakuwa nimekeuka moja ya miko ya miungu yetu pamoja na ukoo wetu. Kwa sababu sisi ardhi ishatutenga muda mrefu sana.
Usijali kuhusu hilo Colonials. Hata sisi tunatamani kuwa na sifa kama ya kwako. Ndio maana tunataka kuungana na nyie ili kumzuia Mkindo. Uwe na wakati mwema Colonials.
Alibakaya wondo mama. Alibakaya wondo mama. Alibakaya wondo mama.
Mmefanya makosa makubwa sana kupoteza alama ya mwenzenu. Kwa nini mliruhusu hili Sara? Hali ya kuwa mlikuwa mnatambua hamkupaswa kumwacha peke yake. Kukaa kimya kunaonyesha kabisa kuwa nyinyi ni wazembe na hamwezi hata kujisimamia wenyewe. Na kama hamwezi kujisimamia wenyewe, basi kuitetea ardhi yenu itakuwa ni ngumu sana. Sasa mna faida gani kuendelea kuwepo huku? Kwa nini msirudi na wakaja wengine wenye nguvu zaidi yenu? Maana mpaka sasa hakuna chochote mlichokifanya.
Lakini Malkia Sona.
Nyamaza!
Unapata wapi ujasiri wa kunijibu kabla sijakupa ruhusa? Tayari mmeshafanya makosa. Mmempoteza mtu ambaye alikuwa kiongozi wenu. Mna kipi cha kujitetea hapa kwangu? Kumbukeni, Zohora ameshafunguliwa. Mwanamke katili asiyekuwa na huruma hata na mnyama. Ni nani kati yenu anayeweza kumzuia? Hakuna. Hakuna kati yenu mwenye uwezo wa kumzuia. Ninyi ni wadhaifu. Nadhani hamkuwa chaguo sahihi. Acha tuone watakao kuja. Labda wanaweza kukabiliana na hili.
Tuko tayari kwa adhabu yoyote ile itokayo kwako. Sisi hatuna uwezo wa kupinga maamuzi yako, Malkia Sona. Vipi lakini kuhusu usalama wa wanadamu? Hatuwezi kupata nafasi moja ya mwisho kukabiliana na vibaraka wa Mkindo?
Sasa kama mmeshindwa kujilinda nyinyi wenyewe, mtawezaje kulinda wanadamu juu ya kiumbe hatari kama Zohora? Nadhani maamuzi yangu ya awali yalikuwa sahihi. Nyinyi mnapaswa kurudi katika ardhi yenu kwanza, na kisha tulete mashujaa wengine wa kuitetea dunia, na wala sio nyinyi.
Malkia, tumeyatoa maisha yetu sadaka kwa Yotan kwa ajili ya kuilinda ardhi yetu. Hivi unahisi sisi sio sahihi sana kwa ajili ya kuilinda ardhi yetu na dunia kwa ujumla?
Kama mngeelewa maneno yangu, basi mngekuwa ni wenye hekima sana. Hivi mnaweza kunijibu, toka mmekuja kwenye ardhi hii, ni kipi cha maana mlichokifanya zaidi ya kutenda makosa kila iitwapo leo?
Sandra, unajua maana hii cheni? Hii sio ya mapambo. Hii ni nira ya uzao. Mlawali amekupa mamlaka kumtawala damu ya Mzidole atakapoamka, pindi yeye atakapokuwa hayupo. Lakini ina gharama kubwa sana, maana asili ya kumiliki damu yenye utimilifu na kupewa uwezo wa kuiongoza lazima iwe na malipo, Malkia.
Kila kitu kina gharama hapa Kizigo. Kila kitu kina gharama. Tuambie, nafsi ya amani iko ndani ya nani? Hapo awali ulituambia kwamba nafsi ya amani iko ndani ya kiumbe ambacho kisichojua chuki. Hiko kiumbe ni nani? Kwa nini hutaki kusema? Sikia nikwambie, natamani kujua. Sisi tunatamani kujua kwa sababu sisi sote tupo kwa ajili ya kutetea dunia. Unaficha nini sasa Kizigo? Nini unakificha hapa?
Pole pole. Pole pole Masailo. Ipo ndani ya yule anayepigana kulinda wengine bila kutaka sifa. Ipo ndani ya Ngatitwa. Lakini ili kuitoa ni lazima Ngatitwa afe. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kuipata nafsi ya amani. Nasisitiza, kinaga ubaga, bila kupepesa macho. Endapo tuna nia ya nafsi ya amani, basi chaguo sahihi la miungu ni Ngatitwa.
Hapana, hiyo sio amani, huo ni ukatili Kizigo. Lakini mbona awali ulituambia tukipata nafsi hizo zote tatu yenyewe itajidhihirisha kwetu? Kwa nini ulikuwa muongo Kizigo?
Malkia Sandra, amini nakuambia, kuna wakati uongo wenye faida ni bora sana kuliko ukweli wenye kuumiza. Laiti ningelisema mapema, isingekuwa rahisi wewe kulikubali jukumu lile. Lakini ipo njia ya kufanya, ijapokuwa sina uhakika sana na ile.
Hapana, kama ni kumwaga damu, hilo litakuwa jukumu langu. Hacha tufanye michakato jinsi ya kuweza kuzipata nafsi hizo, kisha tutajua njia gani ipi sahihi ya kuweza kuitoa nafsi ile ndani yake na sio kumwangamiza. Hatuwezi kuongozana pamoja, tunapaswa kujigawa kutokana na uchache wa muda. Tutaonana tena pindi kila mmoja hakizipata hizo nafsi. Kwa elimu na muwe na wakati mwema.
Nahisi harufu ya usaliti hapa. Sengo yuko mahali hapa, na kwa ninavyomjua Sengo anaweza akadhani ameshinda vita, na wakati hata vita bado haijaanza.
Tulia Prince. Sholwe anacheza mchezo hatari wa kumuingiza Shazad kwenye mtego wa Mkindo. Hatupaswi kupoteza muda. Endapo mjumbe atakapofika, basi tunapaswa kufuata nyayo za Shazad pamoja na Sholwe ili tusije tukampoteza. Hemu subiri. Nadhani ndio huyo anakuja.
Muungwana mzuri ni yule ambaye anaanza na salamu. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mikono yangu ni mimi mwenyewe. Mimi ni Kanungatelu kutoka katika falme ya zamani. Hayo ni machozi ya kwanza. Bila hayo nafsi ya moto haitokaa kuungana na nafsi zingine.
Nimekutambua sasa. Taarifa juu ya ujio wako nilizipata kutoka kwa Mama Ndege. Hakika unastahili heshima yako, na pia asante kwa kutuletea machozi ya zamani. Lakini Zola yupo maeneo haya na ni mwanamke hatari sana, na kibaya zaidi anayataka haya machozi. Sasa tutaweza vipi kumkwepa kwenye huu msitu?
Nilikutana naye huyu mwanamke, lakini sikujua ni hatari kiasi hicho. Lakini kwa bahati nzuri ilitokea Mzidole wa karne ya tatu akanisaidia kuondokana na adhabu ya kifo. La sivyo Zuhura asingeniacha.
Ina maana Mzidole wa kwanza amekuja kuingilia hii vita. Hii ni zaidi ya hatari sasa. Tunapaswa kuharakisha. Kama tukikaa kizembe, Mkindo atatufanya hakuna. Ngatitwa, tunapaswa kuharakisha kwa sasa ili tuweze kuipata nafsi ya hekima, la sivyo tutapoteza kila kitu.
Huko sahihi Nilo, lakini tunapaswa kujua kwa nini Mzidole wa zamani kaja na amekuja kufanya nini. Hivyo tunapaswa kugawana majukumu. Wewe fuatilia juu ya usalama wake na nini kilichomleta, alafu jukumu la kuileta nafsi ya hekima niachie mimi, nitaileta. Hivyo kuwa na amani Nilo.
Vipi kuhusu mimi? Naweza kuwa mmojawapo kuyavaa majukumu? Maana mimi najua ni wapi hiyo nafsi inapatikana.
Sawa, tunaweza kuongozana.
Kuna nini kinaendelea huko? Maana ishara hii sijawahi kuiona. Zola, kuna nini kinaendelea huko?
Kuna mjumbe mpya kutoka katika ulimwengu wa zamani. Alionekana akiwa na mzigo, lakini sikufanikiwa kujua ni nini, kwa sababu wakati najipanga kumshambulia alitokea Mzidole wa karne ya tatu na kumtetea. Japo alionekana dhaifu, ila mwenye akili ya kivita. Alinikimbia baada ya mjumbe yule kuondoka.
Asharara. Inawezekana vipi mtu aliyokufa miaka 4000 iliyopita akarudi tena na kuwa hai? Hapa kutakuwa na kitu sio bure. Lakini ameshachelewa. Amechelewa sana. Mimi najua namna kukabiliana naye. Naomba mniachie mimi hilo windo, nikamuinde swala wangu aliyopotea kwa muda mrefu mno.
Lakini sio mwepesi kama unavyofikiria. Kama utaenda kichwa kichwa, basi jukumu litakuwa zito mno.
Asharara. Mzidole ni Mzidole tu. Awe mzee, awe kijana, awe mzimu, awe maiti. Mimi najua kukabiliana naye kivyovyote vile. Zora, bado na mashaka na mimi kukabiliana na huyo bibi aliyokimbia kaburi lake. Huyo ni kenge wa rangi rangi kwangu. Ah, Malkia, hebu usinizalau kiasi hicho. Ina maana kiongozi, hukumpa Malkia CV zangu?
Kuhusu huyo babu asiyejiweza na kukabidhi hilo jukumu wewe Senga. Malkia, hakikisha huyo mjumbe wa zamani unampata na kukipata hicho alichokuwa nacho. Na imani itakuwa ni amana kubwa sana. Hatutakiwi kuipoteza hiyo nafasi.
Na kuahidi nitakuja na huo mzigo hapa. Kama sio mzigo, basi nitakuja na nafsi moja wapo ya Mzidole. Maana tayari nimeshaweka mtego bila wao kujua.
Safi. Nawaamini vijana wangu, hamjawahi kupoteza nafasi. Naomba mkakabili vyema hayo majukumu yenu na mrudi hapa mkiwa na majibu mazuri. Haya, mnaweza mkaenda.
Uviza.
Uvizaya.
Jukumu ya kuzipata nafsi hizo sio gumu, bali ugumu wake upo katika kuzifanya nafsi hizo kuwa kitu kimoja. Malkia Sandra, utawala wako bila kuwa na maarifa, basi hata Zohora hutoweza kumkabili. Unatakiwa kupambana ili kuweza kuzipata nafsi hizo, na wewe uwe mtawala na kuweza kumzuia kila kiumbe hatari na kumwamsha Mzidole.
Sawa, nilipata taarifa za ujio wako, lakini sikufanikiwa kukupata nilipokutafuta. Niambie babu, kipi hasa kinaweza kutokea endapo Mkindo akizipata hizo nafsi?
Hiyo itakuwa ni mbaya, kwa sababu hakuna mwanadamu atakayeishi. Maana Mkindo akizipata nafsi hizo atafungulia mashetani na kuteketeza binadamu wote, kisha mashetani hao kuifanya dunia kuwa makazi yao. Hivyo usisubutu kuiacha nafsi hizo zikaingia mikononi mwa Mkindo.
Hiyo itakuwa ni mbaya sana, Malkia Sandra. Lakini jambo baya na la hatari kwa sasa ni kama wewe utaendelea kumwacha Mlawali kuendelea kukaa ndani ya ile chupa. Kuna hatari kubwa ya malaika kuwa shetani.
Kivipi? Mbona sijakuelewa bado? Unamaanisha Mlawali anaweza kubadilisha nafsi yake na kuingia kwenye ubaya?
Nkamwengamwe lulila ina maana kwenzeba tudititila. Sandra, kumbe umenielewa vyema, na hiyo ndiyo maana yangu. Hivyo kuna ulazima wewe kwenda katika ile chupa na kumtoa kuliko kuendelea kusubiri, itakuwa ni mbaya zaidi. Lakini kama utaendelea kuchelewa, basi ujue asili ya Zita Mwanakombo itabadilika na kuwa mtu mbaya, na hiyo itakuwa ni mbaya kwetu, kwa sababu itakuwa ni ngumu kumkabili. Yeye anaijua asili yako na anaijua asili ya mashujaa wote kwa ujumla. Ni ngumu sana kumkabili adui anayekujua kiundani zaidi.
Sasa mimi nitamhifadhi wapi? Aliyakuwa hakupaswa kuwa kwenye ardhi hii. Maana Mkindo anaijua harufu yake hata akiwa chini ya mapango ya milima. Lakini kama hali hiyo inaweza kumtokea Zita Mwanakombo, vipi kuhusu Mkundatoni? Atakuwa salama kweli?
Mkundatoni kwa sasa siye ndugu yetu, bali ni adui tunayepaswa kumshinda, kwa sababu akili yake imebadilika kutokana na nguvu iliyoko ndani ya ile chupa. Hivyo hatupaswi kupoteza muda kwa Mlawali kwa sindano. Hiyo itakuwa ni hatari, Malkia Sandra. Kwa sasa kama tutaendelea kumwacha, basi hata yeye tutampoteza. Hakikisha Mlawali kwa sindano anakuwa salama, maana yeye ndo tegemeo la mwisho katika hili.
Sawa, nipo tayari kuweza kulivaa hilo jukumu, lakini bado hujanieleza ni wapi pa kumhifadhi. Lakini pia umesema kama Zita akibadilika ni ngumu kumkabili. Vipi kuhusu Mkundatoni? Natamani kujua kuhusu yeye.
Najua una maswali mengi sana ya kuweza kuniuliza Malkia Sandra, lakini huu sio muda wake. Kuhusu Zita Mwanakombo, ipo sehemu sahihi ya kuweza kumuhifadhi. Lazima uende katika ardhi iliyolaaniwa kiza, na huko ndipo utakapopata msaada, na Mkindo hataweza kumuona wala kujua harufu yake. Kuhusu Mkundatoni, nitakueleza pindi tutakapokutana wakati mwingine, kwa sababu muda sio rafiki. Lakini ondoa shaka kuhusu hilo, Malkia Sandra. Maji na moto, unachotakiwa kuelewa, vyote ni hatari, lakini inategemea ni muda gani ajali hizo mbili zitakapotokea, ndipo utajua kipi ni hatari zaidi. Uwe na wakati mwema, Malkia Sandra. Wewe ndio tegemeo la mwisho kwetu. Makaukau ino iyai ekumea na ama ekianae kamehameha. Goodbye.
Lakini mimi nilipaswa kujua udhaifu wao. Pindi mambo atakapobadilika, niweze kujua jinsi gani ya kuweza kulitatua.
Nafsi hii iko hapa, inakupaswa ufungue moyo wako kwa hekima na agano la miungu, basi nafsi hiyo itakuja mbele yako.
Zidole Kalungwa, Zidole Kalungwa, Zidole, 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 Zidole Kalungwa.
Hii ndo nafsi ya hekima na maarifa, na hii nafsi nitailinda hata kwa gharama ya uhai wangu. Nafsi hii hamna mtu yoyote atakayeipata mpaka pale nafsi zingine zitakapokamilika na Mzidole tena kuamka.
Ngatitwa, hupo sahihi Ngatitwa, lakini nafsi hiyo leo inatakiwa kuwa mikononi mwangu, la sivyo usalama maisha yako ni mdogo sana mbele yangu. Naitwa Zohora, malkia wa kifo. Nimekuja kuletea mshahara wako, maana ni vibaya sana kubaki na mshahara wa mfanyakazi ikiwa tarehe za mshahara wake umefika. Ngatitwa, naitaka nafsi hiyo sasa hivi.
Prince, kwani mwanamke hana bwana kumfanya katulia nyumbani? Amtie mimba tu. Maana mbona tufuatafuata sana?
Black Hatan, shujaa wa kivuli, anapigana vita ambavyo macho